Kufuatia baadhi ya wananchi kueleza juu ya ukosefu wa dawa kwa baadhi ya maeneo hapa nchini, mfamasia na msimamizi mkuu wa kiwanda cha dawa cha Keko, Batia Kaema, ameelezea zipo changamoto nyingi zinazopelekea uhaba huo, ikiwemo gharama za uzalishaji na uendeshaji katika kiwanda hicho ambacho kwa sasa serikali imewekeza nguvu kubwa.
Tunaona ya kwamba packaging nyingi tunazinunua kwa local suppliers, na tunaona ya kwamba yani kwa maana ya zile boxes tunazofungia dawa zile PVC tunazinunua kwa local suppliers. Kwa hiyo tunazipata hapa hapa nchini. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna kupanda kwa bei ambazo ni kila wakati bei zinapanda kwa sababu gharama pia za materials zinakuwa zinapanda. Kwa hiyo tunakabiliwa pia na changamoto hiyo.
Aidha, amesema kwa sasa vifungashio vingi vya dawa huzalishwa hapa nchini, hivyo kufanya sehemu ya gharama kupungua tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, akitumia fursa hiyo kuiomba serikali kuendelea kuisaidia kiwanda hicho kutimiza majukumu yake pasi na kikwazo chochote.
Malighafi zile ambazo ni active ingredients, yani vile viambato vya dawa, tunaona ya kwamba soko linabadilika kila mara kwa sababu bei pia zinapanda kulingana na huko tunakochukua. Pia unakuta kwamba tunaambiwa gharama za uendeshaji zimepanda. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya fluctuation ya bei kwa sababu hiyo.